Mtazamaji wangu karibu, nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye ibada zetu kanisani mwetu hapa Lokichar, na asante sana kutufuatilia. Wacha Mungu akubariki na akutendee mema. Shalom, shalom. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki mtazamaji wetu. Neema ya Mungu inatosha kwa jina la Yesu Kristo. Askofu Muyale nikikukaribisha kwenye ibada zetu, na Mungu ameendelea kutenda mambo yaliyo makubwa. Ninakupenda sana unapochukua hatua ili uje tukaweze kuomba na wewe mahali hapa, na tunaona ukuu wa Mungu, Mungu akiwa anatenda yaliyo makubwa. Kwa hivyo siku ya kesho tuko tayari kukupokea katika jina la Yesu. Tuletee wagonjwa, tuletee wenye mahitaji, naye Mungu atakuwa anatenda yaliyo makubwa. Mahali hapa ni pakubwa. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, ameandaa mambo yaliyo mazuri, na hakika tunaona wema wa Mungu. Hii viti ni zenu. Njoo, njoo kwa ibada, kuja siku ya kesho ili tukaweze kubarikiwa, tukaona yale Mungu ameweza kuiandaa katika jina la Yesu Kristo. Ninawapenda na ninawaombea Mungu, acha Mungu akatenda yaliyo makubwa. Kumbuka Lokichar iko katika kaunti ya Turkana. Ukitokezea Kitale utapita Kainuku, ukitoka Kainuku uliza tu Lokichar ni wapi. Kumbuka Akite Plaza ni ghorofa moja peke yake hapa Lokichar. Ukitokezea pia Lodwar Town, wale ambao mnatazama pia ghorofa ni moja tu. Fika tu karibu kwa SES, hapa ndio tunapatikana. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Shalom, shalom, nawaombea Mungu. Karibuni. Inua haya, tembea kwa mikono mbele ya Yesu. Tembea mikono kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa jina la Yesu. Haya, mikono kwa Yesu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu vigelegele kwa jina la Yesu. Ninampenda Yesu, yeye ni Mwokozi wangu mimi.
Kwa makofi na vikelekele, shangilia Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Kwa wale watu wa One Voice TV, Mungu awabariki sana, awatendee mema. Kumbuka leo tunapatikana live. Sunday tulikuwa Osere City, kwa hivyo msishangae leo tumerejea sehemu ya Lokichar na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa nyumbani na wewe ambaye uko hapa kanisani, tuende katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 2. Kumbuka leo niliahidi kwenye mitandao yote, kwa wewe ambaye uko YouTube, Facebook, kila maeneo, nilisema siku ya leo ni siku ya maombi ya kusaliwa. Ni siku ya maombi ya kusaliwa. Kwa hivyo ibada hii ya leo, mtu awaye yote ambaye amesaliwa, hii ibada ni yake. Na hii ibada ina baraka, hii ibada itaweza kumuinua, hii ibada itaweza kumuinua katika maisha yake. Sema amen. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Naona kuna mtu nyuma yangu, huyo mtu mwenye hapo nyuma yangu, hebu toka huko kwa sababu pia wanakuona kwa kamera hapa. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Luka 2 kuanzia mstari wake, wacha tuanzie wa pili. Biblia inasema hivi, orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Mstari wa 3 inasema watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mchini kwao. Kila mtu alienda kuandikwa katika mji wa kwao. Historia iwe ni serikali huwa inachukua orodha ya watoto wamezaliwa wangapi katika nchi ya Kenya. Utaweza kupata ya kwamba chiefs hawa wanachukua hesabu ya watu katika vijiji vyao, na unapata ya kwamba watoto ama watu wote katika nchi ya Kenya tuko watu wangapi? Nakumbuka kuna wakati wao wanatembea wakisabua watu. Si mtu wa Mungu sema amen. Kwa nini wanasabua? Hii ni serikali inapokwenda kufanya hesabu, budget ya vyakula, budget ya kusaidia watu, ijue ya kwamba nchi ya Kenya iko na watu wangapi. Kwa hivyo sasa hivi tunakimbia kama nchi ya Kenya kwa milioni 48, 49 mpaka milioni 50 kwa sasa. Serikali imechukua hiyo orodha. Lakini leo nimekuja na ujumbe kuhusu kuzaliwa kwa mtu. Pia Yesu alipozaliwa walienda Yerusalemu. Walipokwenda Yerusalemu, maandiko yanasema kwamba walienda ili wakamweke kwa Bwana. Kwa nini wamweke kwa Bwana? Watoto wote walikuwa wanaombewa. Kwa nini tunaombea watoto? Kwa nini tuwe na ibada za watoto? Kwa nini tuwe na watu kanisani? Kwa nini watoto wawekwe mbele za Mungu? Maana kuna madhabahu yanaongea. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya wapendwa ambao wametoka Katilu kwa sababu ya mtoto. Nilikuwa napigiwa simu mapema sana kutoka Lokichokio, sijui ni tata yako ama ni nani. Lakini Mungu ni mwaminifu mpendwa. Wakati mwingine ni vizuri kuweka watoto wakfu mbele za Mungu. Watoto tunawaombea. Unajua watoto wanaposaliwa wao wanakuwa kwa mikono ya watu watatu. Sema amen. Wengine wanakuwa katika mikono ya wakunga, wale wanakusalisha. Wewe hujui huyo mama anapokata huyo mtoto kitovu huwa anaongea nini? Na hapo ndio shida huwa inatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Haujui ya kwamba mtoto ataweza kusaliwa na huyu mkunga akawa ni mchawi, akaja akafanya madhabahu kwa mtoto wako, mtoto asije akafanikiwa. Sema amen. Ndiposa Biblia inasema kwamba katika kusaliwa kwako, kisoma Yeremia, kitovu chako hakikukatwa, kitovu hakikukatwa. Watu wengi tumekatwa vitovu, hata wajui ilisikwa wapi. Wamama ndio wanajua mahali vitovu vya watoto vinasikwa. Wengine wanawekanga kwa pepa bag wanatembea navyo, maana waliambiwa na wakanga, tembea na hiyo kitovu cha huyu mtoto. Kitovu hicho kina nguvu na kinaongea, mpendwa. Usiwahi cheza na kitovu cha mtoto. Hiyo inabeba uzima ya mtu ama inamwangusha ama inamwangamiza. Watu wengi wangekuwa wamebarikiwa sana, lakini waliposaliwa, katika kusaliwa kwao, sema amen. Kuna mambo yaliongelewa, kuna mambo yalizungumziwa, kuna mambo yakaongelewa. Kwa hivyo leo hii ibada tunataka tufunje maagano. Kuna wengi waliweka maagano kwa kusaliwa kwako, wakasema ya kwamba hautawahi fanikiwa. Wengine wakaambiwa ya kwamba ndoa zao zitaishi zikiwa na mahangaiko. Wengine Ndiposa tunaona watu wengi wanateseka mpendwa. Tunaona watu wengi wanapata shida. Tunaona wamama wengi wakiwa wanateseka katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu ya kitovu kuzaliwa. Inalingana ni maneno gani wameongea. Yesu alipozaliwa, Biblia inasema ya kwamba alienda mpaka Yerusalemu wakamweke mbele za Bwana na akatoe pia na sadaka. Sema amen. Kama ilivyoandikwa na manabii wa Mungu. Siseme amen. Wacha tuangalie Luka 2 mstari wa 20. Inasema nini? Enda tu kwa Biblia yako ili tukaweza kusaidiana. 20, Biblia inasema wale wachungaji wakarudi huko wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. 21, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu kama ilivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. 22, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyokuwa desturi ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wakamweke kwa Bwana. 23, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. 24, wakatoe na sadaka kama ilivyo nenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. 25, na tazama pale Yerusalemu palikuwekwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye hekima, mcha wa Mungu, alikitarajia faraja ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. 26, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo na Bwana. Amen. Alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu hatakufa, hatakufa mpaka atakapomwekea Yesu mikono, ya kwamba waende Yerusalemu. Yerusalemu ni kwa hekalu la Bwana. Tunaleta watoto. Tunapoleta watoto kanisani, tunawaombea, tunaambia Mungu akakuza hao watoto, madhabahu ya mababu waliokufa watoke kwa watoto, wawachilie watoto. Hiyo ndio maana ya wakifu mpendwa. Tunapokuwa kwa wakifu, tunaambia Baba wa mbinguni akasimame, akaachilia neema na akaachilia kibali kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amen. Ninaamini hata wewe ambaye umekuja kanisani leo ya kwamba Yesu akaachilia kibali na akaachilia nguvu. Amen. Si unanisikia tu? Wakati Yesu anapoachilia kibali, inamaanisha ya kwamba kuna miungu huwa inafuata watu. Miungu inafanya kazi kwa watu wengi sana. Kuna mama ataweza kuja kukua mkunga kwako. Anapokuja mbele zako unapata anakusalisha. Mwingine hajawahi saa. Mwingine pengine amezaa watoto wasichana tu na amekusalisha wewe, imepatikana ni mtoto kijana. Anaanza kusikia uchungu. Anasema ningekuwa ni mimi, huyu mtoto angekuwa ni mimi. Kwa hivyo anaanza kuweka mateso kwa huyo mtoto. Anapokuwa anamfungia baraka, anafungia huyo mtoto, nyota yake inaanza kufa. Simseme amen. Kwa hivyo leo kama hujawahi ombewa, nitakuombea kwa hii madhabahu. Sema amen. Maana ni maombi ya siku ya kusaliwa. Tuambie Mungu akutembelee, aondoe kila visirani. Wengine tumezaliwa na wazazi, hatukupelekwa wakifu kanisani, hatukuombewa kanisani. Yaani hiyo maombi yalikuruka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutakuombea tu. Tutangaze neema tu. Na Mungu akatembee na wewe. Wengine tuko na watoto, potea kufanikiwa. Kumbuka kuna ujumbe ambaye nimekuwa nikihubiri sana kwa redio, wamekuwa wakiurudia, ambaye nilisema kwa viuno vyako lazima vifanikiwe. Unazaa watoto. Tunapozaa watoto, nimekuwa nikisema kwamba hawa watoto lazima Mungu awabariki. Hawa watoto lazima wapate kazi. Hawa watoto lazima wainuliwe. Kwa hivyo hata wewe ambao unanitazama kupitia katika runinga yako, Mungu akusaidie sana kwa watoto wako, kwa jamii yako, kila kitu.
Nasema kibarikiwa kwa jina la Yesu. Wakati unapogundua maisha yako ya kwamba yako katika mikono ya Mungu, Mungu anafungua milango. Amen. Ushashangaa mtu unakuwa na watu. Amen. Unatembea na watu. Amen. Watu wanafanikiwa, uko na marafiki. Yaani maisha yao imekuwa mazuri. Mpaka ukikutana nao kwa mti unatamani utoroke. Maana hao wanaishi vizuri lakini wewe unateseka. Jana nilipokuwa kwenye redio nilikuwa naongea nasema kwamba nahisi niombee na wala hata hawana chakula. Maana kuna mtu hata pengine analala njaa. Mungu amsaidie tu, amkumbuke tu, kwa maana sio kupenda kwake huyu mtu aishi njaa. Amejaribu, ameshindikana. Ametafuta kila kona imekataa, kila milango imekataa. Na nikasema Mungu afungue milango na amtangulie na akatenda yaliyo makubwa. Mtu wa Mungu sema amen. Mungu akutangulia katika maisha yako. Wakati unapokaa katika nyumba ya Mungu, jua ya kwamba Mungu anatenda yaliyo makubwa. Amen. Simeoni akasimama kwenye hekalu. Hapa 27 inasema basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Saa zingine kama watumishi wa Mungu inafika mahali kweli tunasikia uchungu. Wakati unapoteseka, si ati hata sisi tunafurahia. Utaweza kucha maombi, yani tunakuswa ndani, tunaambia Mungu. Na ni sisi tu watumishi wa Mungu tu ndio wamepewa mamlaka. Tunapokea watoto mikononi mwetu na kuondoa hiyo laana. Sasa niko kinyume na wewe ambao unakaa na mtoto nyumbani, mtoto hajafanyiwa wakifu, hajawahi ombewa. Jana nilisema kwa kanisa, heshimuni watumishi wa Mungu. Kuwa na heshima na watumishi wa Mungu. Kuna watu wamekaa kinyume na wahubiri, wanaongea vibaya sana kwa watumishi wa Mungu, lakini utakuja kukutana. Na nikasema jana nikarudia, ofisi tatu, usiwahi zilinga mawe. Usiwahi linga ofisi tatu mawe. Sema amen. Usiwahi linga mawe kwa police station. Usiwahi linga mawe kwa hospitali. Na usiwahi linga mawe kanisani. Sema amen. Maana tunafanya kazi kwa umoja. Serikali inafanya kazi. Askari atakuja akushike, nilisema hiyo jambo jana, akupeleke police station kwa sababu wewe ni mlevi ama wewe ni mwizi ama wewe unasumbua kijiji, atakushika akupeleke police station, na huko wako na seli watakutupa ndani. Daktari atakuja akupime, upatikane mwili yako haitaki pombe, ipatikane mwili yako iko na ukimwi kwa sababu ulitembea vibaya. Pia daktari hapo na seli yake inaitwa hospitalini. Ukitoka kwa hospitali kikiumana, hapo na mochari hapo kando. Sema amen. Atakwambia kaa hapa kwa sababu hausikii. Mchungaji, ndakuja nikuhubiria, tata yangu badilika, ndugu yangu badilika, rudia Yesu, kwa maana Yesu anataka kukomboa maisha yako. Sema amen. Na nikuleta kanisani vile umekaa hivi. Sema amen. Na ndiposa nikauliza hivi, gari leo hii ikikonga mtu kwa barabara, mtu wa kwanza kufika hapo ni polisi na chifu hao. Hawa ndio watakuwa watu wa kwanza kufika mahali pale. Hawa kipepa serikali kipepa polisi wanapelekea daktari hospitalini. Suseme amen. Daktari akishamaliza mambo yake anasema, pasta, mtu yako ndio huyu, wewe naye enda malizia. Sisi tunafanya kazi moja. Kama huna habari nimekwambia leo. Sema amen. Ukienda kwa chifu kutaka kupata kitambulisho, sema amen. Halo? Chifu hata kupatia kitambulisho kama acha kutuma kwa pastor. Lazima atakuuliza uko na kadi ya ubatizo. Amen. Sema amen. Uko na kadi ya ubatizo? Ndio ama hapana? Ukisema hapana, anakwambia kwenda kwa pastor. Pastor akupatia kwanza kadi ya ubatizo, na ndiposa utalete kwa chifu, atakuandikia, basi utapata nini? Sasa nimekwambia usirushe, chunga mali unarusha mawe. Sema amen. Wakati mmoja kijana mmoja alikuwa kwa area, Wahubiri wakihubiri anatembea akiwatukana. Lakini Mungu akasaidia yeye akasoma, akamaliza akapita kusoma. Yeye aliona tu wahubiri ni watu wajinga, hawana umuhimu. Utakuja kujua umuhimu ya pastor. Saa hizi lazima tuwaambie. Utakuja kujua tu umuhimu. Huyu kijana akamaliza masomo, akafika mahali sasa inatakana aende ng'ambo. Kufika kutaka kwenda ng'ambo, akaambiwa enda nyumbani kwa area yako, chifu atakuandikia barua kwa hii form, kuna mahali pa chifu na kuna mahali pa pastor. Na huyu kijana hakukuwa anaheshimu chifu, hakukuwa anaheshimu pastor. Sasa akakuja kwa chifu, akaongana. Kapati yako chifu shilingi 1000. Chifu akaweka muhuri na chifu akamwambia sasa kuna mahali imebaki hapa. Hii ni lazima tu ya pastor. Bila hii hakuna mahali unaenda. Mimi nishamaliza kwangu, kwa hivyo tafuta pastor. Akaanza kutoka jasho. Maana kwa heri yeye ni mtukanaji wa injili. Hataki kusikia injili. Kila wakati ni matukano. Akasema sasa ndafanya namna gani? Akaambiwa kwamba situfuji tu mahali hapa. Akamwambia no, kuna mahali hapa inatakana muhuri ya pastor na kuna mahali inatakana signature yake. Na kuna mahali namba yake ya simu lazima achaze. Ikishafika huko atampigia pastor simu. Naona anatembea anakuja anasema, hey, pasi. Najua vijana mna hiyo majina siku hizi pasi. Ingawaje mimi nakuanga kichwa kigumu lakini nataka kuokoka. Hey, wewe unataka kuokoka leo? Hey, nani amehubiria wewe? Ati hapana, mimi nimehisi tu moyo yangu nataka kuokoka. Unajua watu wengi wanapenda shortcut. Mimi nikasema okay, kama ni kuokoka haina makosa, pika chini makoti. Nikamwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Lakini hakukuwa anataka kuokoka. Yeye alikuwa anataka signature ya pastor. Na alikuwa anataka pastor amsaidie kujaza hizo fomu. Na akajua tu nikisema nimeokoka, pastor hatakataa kunisaidia. Si wewe mnatufanya hivyo? Sema amen. Basi nikamwombea. Baada ya kumaliza akasema kwamba na hata hivyo pastor, baada ya kuokoka naona Mungu amefungua milango, naenda ng'ambo. Sasa wewe ni papa yangu kiroho kuanzia leo, naomba unijazie hizi fomu. Akasema, hey. Ndipo sasa ulisikia nikikwambia siku ya jana, tuheshimu mafuta. Tuheshimu mafuta. Wakati unapoingia kanisani, kuwa tu mtu mwepesi wa kuambia Mungu ya kwamba unastahili kwa wema wako na utukufu. Mungu akupiganie. Wapendwa, hakuna kenye Mungu afanye. Hakuna. Hakuna. Amen. Hata nyinyi nimeleta mtoto huyu. Huyu mtoto okay, wewe ni baba yake. Basi wewe ukiwa ni baba yake nakwambia tu tayari. Huyu mtoto kuna spirit ya kifafa. Inataka kuanza hapa. Ananiangalia kumbe anasikia. Mambo. Amen. Lakini usishtuke. Tutaelewana na wewe hiyo kifafa. Mali inatakana iende kuishi. Na ifaa tuishi kwa mtoto. Inafaa iende ishi kwa nguruwe. Sema amen. Ama mapepo ingine ya msituni. Iwaje mtoto? Mtoto. Mungu huwa anafanya mambo ya ajabu sana. So siku ya kusaliwa hii, wakati ninapozungumza, nataka ujue ya kwamba pia kwenye maisha ya mwanadamu kuna mambo mengi sana huwa yanafanyika. Okay, acha niulize mama mmoja huyu. Wakati mtoto anasaliwa hii kitovu akikata, ama huyu mshosho ndiye ataweza kuniambia vizuri. Huyu tuko pamoja na chakula. Amen. Haleluya. Amen. Huyu alikuwa dunia nyingine, sasa wewe rudi hapo. Sasa na unijibu mzuri. Ukikata kitovu ya mtoto kama anasaliwa, huwa mnapeleka wapi?
Inategemea kwenye watu wengine wanapeleka
Ndio mimi nataka uniambie kweli. Ndio ninakuuliza.
kwa boma ya mbuzi.
Hii kitovu ni ya mbuzi ama ni ya ng'ombe?
Wanapeleka kwa boma ya
Au kwa boma ya mbuzi. Okay. Huko kwa mbuzi huwa inaenda kuwekwa kwa sababu gani? Ndio nimewaundia hii maombi niwaombee. Maana mnatembea kwa vitu yenye hamjui. Kwa nini waweke kwa hiyo mbuzi?
Hayo tu wakati ya zamani ndio wanajua maana yake. Totoya.
Yule mama anaweza jua.
Mimi.
Naitoki na miaka 4.
Hiyo mama hajawahi ulizwa hiyo swali, unajua nitamshangaa sana.
Kama ni hii nyumba ya mtoto ndio wanapeleka sasa kwa miti ingine inaitwa
Wanachimba hiyo.
wanachimba, alafu wanafunika kwa hiyo mti, alafu sasa hii ile inabaki inaning'inia.
Kwa hiyo miti
Sasa hiyo ikikatika ndio wanatupa kwa boma ya mbuzi.
sasa wana separate, haiendi pamoja.
Eh.
Nilikuwa nakuja sababu mmeenda kwa placenta na mimi nilikuwa sijaenda huko. So kwa sababu mmeenda huko pia hata mimi ndawafuata mbio mbio. Maana kuna kitu nataka nikufundishe kabisa uelewe. So placenta imewekwa kando, alafu hii nayo imeenda kwa boma ya mbuzi, alafu placenta imeenda kwa miti.
Eh.
Huyu miti anaitwa namna gani miti?
Engomo.
Na huo mo. Si ewoi.
Engomo wanakula.
Ehe. Wanakula hiyo miti.
Wanakulanga hiyo miti iko mate yaka bado
Na ni tamu.
Hiyo matunda yake mtaweza kuniletea Jumapili?
Imekauka.
haipatikani hapa, pengine mahali kama Kapilo ndio inapatikana la
Ile iko hapo imekauka. Sababu hakuna mvua.
Uko msituni msituni.
Lolongo.
Aya, sasa turejee hapa. Kwa nini? Hiyo miti wale huwa wanaenda kuweka hiyo placenta kwa huyo miti. Mbona hata msichana wangu alikuwa ameamua anataka kuongea. Iko wazee leo Mungu amenipa hapa wazee wangu. Amen. Hawasikangi bure. Nataka muelewe hivi. Kuna mambo huwa wanaiongelea. Mimi sio mkunga, lakini Mungu ataweza kunisaidia penye wao wanaongea huko. Wanaiongelesha pia kwa mbuzi wanaiongelesha. Na wakienda kuweka hiyo kitovu kwa boma ya mbuzi, alafu mambuzi aanze kukufa kufa, watakuja kufanyia tena wewe mtoto kimila. Sema amen. Aya, wale watoto wamezaliwa wote wanajua mahali placenta yao hiyo iko. Mnawaambianga ya kwamba yako iko kwa hii mbuzi, ya kwamba iko kwa hiyo miti. Lakini ukikuwa mtoto, ndio nilisema watoto wangekuwa hapo pia, hii ujumbe ilikuwa yao. Akipatikana ameenda kwa hiyo miti, anapandanga juu, anakuja kutolewa kwa hiyo miti. Naambia wewe, wasee hawezi ruhusu, shuka toka kwa hiyo miti. Lakini hawamwambii. Kwa nini? Kwa sababu hiyo miti ni mwenzake. Yeye ako chini na amepanda tena kwa mwenzake, hata anamsumbua sumbua. Kama ni wazee wa zamani, kama hiyo miti iko na matunda, hawangetoa hiyo matunda kwa hiyo miti wapee huyo mtoto akule. Amen. Tuseme amen. Halo. Haya, tukishamaliza hivyo kwa upande wa kusaliwa, kuna ile sasa wanavaa mtoto kwa kiuno. Hata watu wazima wanakuanga naye hapa kwa kiuno. Nakuja polepole, maana leo ni maombi ya kusaliwa. Hii yenye mnafunganga watoto kwa kiuno, kuna kamnyama kengine wanaenda wanakaua, Wateso wanakaitanga katakalu, sijui nyinyi mnaita namna gani?
Sisi tunaita hicho.
Echo. Alafu wanafunga hapo, wanakuja wanafunga kwa kiuno. Okay, mkishafunga huyo mtoto kwa kiuno, Bwana asifiwe. Ako kanasaidianga nini?
Yaani mtoto kuna watu kama wale wameua watu ama wachawi, akivaa hiyo hawezi shikika.
Ehe. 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 So mchawi hawezi roka yeye.
Ama akipita karibu kwa hiyo boma.
Yaani akipita tu mchawi.
Si ndio? Si ni kinga?
Ni kinga
Maana ya kinga ni nini?
Ndio hiyo.
Mchawi akipita eti macho yake isienda kwa mtoto.
kwa mtoto.
Lakini wacha niwachekeze leo, hiyo yote ni ukora, hiyo yote ni miss bure. Kwambia hapo jirani, bure. Hii wazee walikuwa waovu, walikuwa wanataka kula njama. Sasa wewe umeweka hiyo kitu, unatembea, unajua tu ya kwamba basi uko sawa. So unainua tu imani. Moja kenye huwa inasaidia watu ni imani. Anaamini ataka ngozi kwa sababu kama kwa hii kiuno yangu mchawi hawezi kuniroka, na anatembea na ujasiri. Hata akikutana na mchawi, yeye anaenda tu kwa sababu anaamini ngozi iko wapi? Na anapatikana tu arokwi kwa sababu ya imani, ameamini ya kwamba sitarokwa kwa sababu ya haka kitu. Sema amen. Halo. Sasa kusaliwa kuna mambo mengi sana. Wakati watu wanazaa, iko mambo mengi sana. Kwanza first born. Mtoto wa kwanza.
Kikuyu akizaa mtoto kijana wanatupia kwa dirisha. Hawezi tolewa kwa mlango. Kama uko na Mkikuyu hapa, nenda umuulize. Wanarushanga kwa dirisha, kwenda utafute. Na ndio mnaona Wakikuyu wengi hawaishi kwao. Mlango wao ni dirisha, waliambiwa waende kabisa na wasiwahi rudi. Kwa hivyo Mkikuyu akikuja hapa Lokichar, hapa ni kwake, atanunua hapa ploti na anajenga hapa kwake. Akiona ni mzuri, atarudi kwanza kuita watu wenzake. Na yeye naye akizaa mtoto pia atatupia kwa dirisha. Mimi nilikuja, wewe naye kwenda. Kwa hivyo imekuwa kama ni madhabahu yanafanya kazi. So ni vizuri kuombea siku ya kuzaliwa. Na uko unanifuatilia kwa sababu kila Jumapili nitakuwa na maombi na sababu yake. Kila Jumapili. Hata Jumapili ya kukuja, wale mnakuja kesho mtaambiwa Jumapili ya kufuata tutakuwa tunaombea nini. Wale watakuwa wanakuwa kwa redio pia watakuwa wanafuatilia. Sema amen.
Amen.
Sasa wewe hukufanyiwa wakifu. Eh?
Eh.
Kuna ile kitu inaitwa hormones. Chief, hormones kwa Kilugha inaitwa namna gani? Kuna maumbile fulani yataweza kuwa kwa mtu. Mtu ni mwanamke lakini ana sauti ya mwanaume. Yaani maumbile yake ni ya kiume. Haya, wengine sisi kama mimi, mimi ni mwanaume lakini maumbile yangu inakaa ya kike kike. Sasa inaitwanga hormones. Bwana asifiwe sana.
Amen. Nakushika.
Sina kushika. Sasa nataka nikusaidie leo kwenye maombi. Ambia Mungu wakati nitakapokuwa naomba, ambia Mungu ya kwamba katika kuzaliwa kwangu kama kuna mtu alihusika akakuja akaongea, hata wewe huyu mtoto wako namba no first born. Leo tunaongelea first born. Basi huyu hapo sawa, tutatili na yeye kabisa. First born. Ulizalia mtoto wapi? Hospitali. Area gani? Loto huku juu. Sasa unajua ni vizuri saa zingine kujuaga history. Utaweza kumbuka mwenye alikusalisha huyu mtoto?
Ni nasi tu sijui sasa.
Nasi.
Juu wako wengi, walikuwa wengi.
Na tukienda na wewe kesho utaweza nionyesha yeye ama hata utasahau.
Nasahau sasa hiyo wakati nilikuwa nahisi uchungu hata siwezi.
Ndio unaonanga kuna kitabu hospitali wanasema hii ni ya history. Hata kwa hiyo kitabu yako kuna mahali ukifuatilia nasi mwenye alikusalisha, jina yake kuna mahali wameandika siku ya huyu mtoto. Na huyo nasi tukienda kumfuatilia utakuja kupata kwamba either okay, wamama wenye mnaendanga kuzaa, utaweza fika hospitali upatane na nasi mwenye azai watoto. Huyo atakutendako tu chali. Ukipatana mwenye azai, mama yangu wewe. Maana anakaa hajawahi pata mtoto. Ukiweka nduru atakusaidia, sema nimetamani kulia na wewe unalilia hapa. Atakuchapa kama ng'ombe.
Hapana, kasirika.
Ama mwingine amke tu na akwende. Na ndio saa hizo mama wengi hapa, hata nikiwauliza hii kitu, hata kama wazee wenyu wako hapa, wamama wengi ukiwauliza kati ya daktari mwanaume na mwanamke, ungependa upate mkani mwenye atakusaidia vizuri? Wamama wengi watasema mwanaume afadhali. Mama saitani, afadhali mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanakuanga na uchungu, wakunga hawa wanakuanga na uchungu. Mwingine atakuroka tu. Mwingine akisha kata hiyo, wataka kupea mtoto yako, amezalisha wengi, anabadilisha, anakupea mwingine. Sasa wewe unakwenda na madhabahu mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu aweza kusaidia kabisa. Na Mungu aweza kusaidia. Ndio unaona hata wengine wakifunga mtoto kitovu, anafunga mbaya. Ndio unaona mtoto mwingine kitovu ni kubwa, mwingine anasema ya ukoo. Hapana. Kuna hela huwa zinafanyika kwa kufunga hiyo kitovu. Wakiifunga mbaya itakuwa inakuja kubwa, na ikisha kuja kubwa, huyo mtoto ako na shida kukula kula ovyo ovyo. Semeni tu hapa. Unajua mimi nimesomea hiyo vitu. Nakwambia vile najua. Mtoto mwenye ako na hiyo kitovu, kama hata wako hapo hapa na ako na hiyo kitovu, huyo mtoto mchunge sana, anafaa kukula kula kila saa. Njaa na huyo hapana. Na ukifanya mchezo njaa ikimkula tu utasikia anaanza kusirai sirai, unakimbia hospitali unafikiria ni mgonjwa. Hapana, ni hapa. Waliunda planda kubwa sana. Sema amen. Sasa chunga mtoto wako ako katika mikono ya aina gani? Haya, wewe mwenyewe unajua kusaliwa, kuna kitu nilisema hivi. Mama, nani anachuanga baba ya mtoto?
Mama ndiye anajua.
Si ni nyinyi wa mama ndio mnajua?
Eh.
Hata Wangu nendanga tu nikifanya shopping, nikitembea na mama kwa soko nanunua, lakini nafika mara namwambia, lakini mama nafanya tu shopping. Kwa ukweli tu wewe unajua baba ya watoto. Kama ulininyanyasa, Mungu akuone tu. Lakini sikatai kununua. Acha ninunue sababu umesema ni wangu, wewe ndio umesema. Lakini wewe ndio unajua baba ya mtoto ni nani. Utaweza lisha mtoto akuwe mkubwa. Siku ile utapika ule mama ung'oe meno. Atakumbuka meno hii chambazi na ning'oa meno. Nasikia ndiye atakwambia ukweli. Unafikiria hata hawa watoto chifu ndio mnaambiwa. Unafikiria hata hawa watoto ni yako. Kwenda hii watoto ni ya James. Wewe hata uangalii na maneno ya James nakwambia. Kuanzia class 1 mpaka form 4. Kumbe nimelipianga jana huko. Anakuambia tu ukiniua ushamaliza kusomesa umemaliza nyang'au hii. Nimekuvumilia sana. Punda. Msana anaumia tumbo, pia wewe unaumia tumbo. So katika kusaliwa lazima tuombe. Tuambie Mungu afanye kazi. Sema amen. So leo wakati tunapoingia katika maombi, nataka Mungu apate nafasi. Kazi ambayo Mungu anapata kwa maisha yako, akupatilishie ukurasa mpya. Akuondolee mateso. Sema amen. Akuondolee shida. Akuondolee kung'ang'ana. Hawa watu tuko pamoja kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Tuseme amen ya nguvu jameni. Naomba upikie hao watu wa Mungu makofi mazuri. Kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukifanya na naamini ya kwamba hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Mungu ataachilia neema katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Mungu. Sema tu asante Yesu. Asante kwa ukuu wako. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu akutembelee katika mchana wa leo, akaonekane katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kama ni magonjwa ya miguu, naomba mchana wa leo Yesu akutembelee, Yesu akufungue, Yesu akuonekanie, Yesu atende mema katika jina la Yesu. Baba, nakuinua wewe, ni Mungu wa ajabu, ukainuliwe Yesu, ukatende yaliyo makuu. Neema ni yako, wewe ni wa ajabu. Asante kwa ukuu wako. Ninaomba nao wapendwa, ninaomba nao watoto, naomba nao wamama, nikikemea magonjwa yote, laana zote, kazi zote za shetani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante kwa ukuu wako, Twanyenyekea, twanyenyekea Yesu, chini tu ya miguuni pako. Oh, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguuni pako Yesu, twanyenyekea. Asante Yesu, asante kwa ukuu wako, asante kwa neema yako Baba, unaweza. Kibali ni chako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako. Achilia tu neema yako, tembelea huyu mama wakati ameingia kanisani, akitoka mahali hapa, kila laana zikamuache, kila magonjwa ikamuache, kila miinuko ikamuache katika jina la Yesu. Asante kwa kutenda mema, kila magonjwa yakatoweke katika jina la Yesu. Kuna mtoto hapa akuli, anyonyi, miguu yake haiko sawa, ninaiweka sawa katika jina la Yesu. Kila mwenye anatoka mahali hapa apokee uponyaji, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa kazi, in the name of Jesus. Asante kwa maana unaweza. Kila miungu yangu alokicha isiwaandame, kila uchawi isiwaandame, kila miinuko isiwaandame katika jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka. Ninapiga kila madhabahu ya wachawi katika jina la Yesu. Kung'ang'ana kwa ndoa ninakataa kwa jina la Yesu. Ndoa ziwe na amani kuanzia sasa. Ndoa ikapone, ndoa ikapone, ndoa ikapone, ndoa ikapone katika Almighty God. Wewe ni wa ajabu Jehova Shalom, hakuna aliye kama wewe. Kuna mtu anaumia hapa miguu, ninamwombea hiyo miguu ikapone, hiyo miguu ikapone katika jina la Yesu. Hiyo uchungu ikanyamaze katika jina la Yesu. Hiyo uchungu ikanyamaze katika jina la Yesu. Asante kwa maana unaweza. Kwa Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninawacha Bwana akatenda mema makubwa. Haleluya. Wacha neema ya Mungu ikatoshe. Basi Mungu akawabariki, muwe na wakati mwema na Mungu akafanye kazi kwa jina la Yesu.